Sakata la beki kisiki wa kimataifa wa Kenya anayekipiga kwa sasa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Joash Onyango Ochieng limeendelea kuzua mijadala mingi zaidi katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kocha mpya Zoran Manojlovic kuonekana kutokuwa na mpango wa kumtumia beki huyo katika kikosi chake, na hilo lilidhihirika pia hata katika kikosi ambacho mwalimu alienda nacho kwenye michezo ya kirafiki miwili pale nchini Sudan. Jina la Joash Onyango halikuweza kujumuishwa katika michezo hiyo. Joash Onyango Ochieng amekuwa na kipindi kigumu zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tangu atue kocha Zoran Maki, ambapo ni takriban michezo kadhaa sasa Simba Sports Club wamecheza, lakini Onyango hajaonekana kwenye mchezo hata mmoja. Kocha Zoran Maki ameonekana kuwa na imani kubwa juu ya beki mpya Mohamed Ouattara akiwa ndani ya uwanja na kumuondoa kabisa Joash Onyango Ochieng katika mipango yake, kitu ambacho hadi sasa nyota huyo kinamfanya achukue maamuzi magumu ya kuondoka klabuni hapo, kwa maana ndani ya Simba. Lakini wadau wengi wameonekana kutoa maoni yao na kuwatofautisha kati ya wawili hao, yani Joash Onyango pamoja na Mohamed Ouattara. Miongoni mwa wadau ambao wameonekana kutoa maoni yao na kukubali uwezo wa Mohamed Ouattara ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club maarufu kama Boniface Pawassa. Boniface Pawassa katika taarifa yake anasema kwamba watu wanashindwa kuelewa kuwa Onyango na Inonga wana aina moja ya uchezaji na wote ni wazuri kwa kufanya makini na mikiki mikiki uwanjani. Ouattara yeye ni mtu wa mwisho ambaye ni mzuri kwa kuanzisha mashambulizi na kuituliza beki. Yaani huyu anacheza kama namba 5 halisi, halafu pia ni mtulivu sana uwanjani. Sasa hapo hakuna jinsi kati ya Inonga na Onyango kwa sasa, lazima mmoja aanzie benchi tu na mwingine acheze na Ouattara, na kwani huwezi kuwapanga Onyango na Inonga kwa pamoja. Na ukiangalia pia kumpanga mtu mmoja katika nafasi mbili tofauti kama ilivyokuwa msimu uliopita, ameeleza huyo beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa. Sasa hii ndio mitizamo ya baadhi ya wadau wa soka ambao wameona nani anafaa kati ya Onyango na Ouattara kwa sasa. Lakini pia ndio Ouattara tunafahamu ni beki mzuri na ana uwezo mkubwa sana. Tatizo alilonalo yeye ni kwamba ni mzito sana kiwanjani. Lakini kitu ambacho Onyango hadi sasa anaaliliwa na mashabiki ni kazi yake nzuri akiwa uwanjani, lakini pia ni mwepesi inatajwa, tofauti na Mohamed Ouattara ambaye inaelezwa kuwa ni mzito. So kwa upande wangu mimi bado nampa nafasi kubwa Joash Onyango kuwa katika kikosi cha kwanza kutokana na namna yake ya uchezaji akiwa kiwanjani. Ni beki mwenye mikiki mikiki, ni beki ambaye halazimishi forward kumzoea, yani ana force mshambuliaji uweze kufanya makosa ama kumuogopa. So hakuna washambuliaji ambao huwa wanafurahia zaidi kukutana na aina ya mabeki kama hawa ambao mara nyingi wanakuwa na mikiki mikiki mikubwa sana kiwanjani kiasi cha kumfanya mshambuliaji kumuogopa katika mapambano ambayo yanakuwepo ndani ya kiwanja. Na ndiyo sifa ambayo inataja kumpa nafasi kubwa sana Joash Onyango pamoja na mwalimu kutokumpa nafasi ya kuanza katika kikosi cha Lunyasi wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So Pawassa anamtaja Mohamed Ouattara ni bora zaidi ya Joash Onyango na amemuondoa pia Onyango kikosini kwa kusema makubwa pia ambayo ameyaeleza kwamba Joash Onyango na Henock Inonga ni wachezaji ambao sifa zao zinafanana na Mohamed Ouattara, na anacheza namba 5 akiwa ni mtulivu zaidi kuliko Joash Onyango pamoja na Henock Inonga. Ndio maana ni rahisi zaidi kwa Henock kucheza na Ouattara, lakini ni ngumu kwa Inonga kwa maana ya kucheza na Joash Onyango, hasa kwa wakati huu ambao mwalimu anamtumia zaidi Joash Onyango akiwa benchi na kuwatumia Inonga pamoja na Mohamed Ouattara ambao wanaonekana kupambana zaidi. Tunafahamu beki huyu Mkenya aligoma kuondoka kwenda pale Sudan na klabu ya Simba akishinikiza kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Kama ikiwa tofauti, basi aweze kuvunja mkataba na kupewa barua aondoke aende katika sehemu ambayo kwake anaona itakuwa ni bora zaidi. So far so good. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanatajwa wako upande wa Joash Onyango kutokana na ubora ambao yeye aliwahi kuonyesha katika mazingira tofauti akiwa na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, pamoja na kuweza kuwadhibiti baadhi ya nyota hasa kutokea kwenye vilabu vikubwa ambavyo vilikutana na Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho na hata mashindano ya ndani zaidi. Sasa hao viongozi ndo wanataja kuweza kumwekea ngumu zaidi Joash Onyango kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa watu hao ambaye anatajwa kukubali uwezo wa Joash Onyango ni Mohamed Hassan Gulam Dewji pamoja na Barbara Gonzalez. Ndio maana imekuwa ngumu zaidi kwa Joash Onyango kuweza kupewa barua mara moja na kuweza kusitisha mkataba wake kama ambavyo imezungumzwa mara kadhaa kwa wewe ambaye unaitizama Right About Now kupitia kwenye YouTube. So usitegemee kuona kwamba Joash Onyango huenda akaondoka klabu ya Simba. Badala yake mabosi inaelezwa wako tayari kuweza kumlipa sehemu ya mshahara ambao unatajwa, wakiamini kwamba hawataki kumwingilia mwalimu Zoran Maki kwa sababu tayari mapendekezo yake anayo yeye mwenyewe binafsi. Basi itafikia muda tu Joash Onyango ataingia kwenye kikosi na kuweza kutake na kurejea katika nafasi yake kama ambavyo baadhi ya viongozi wanaamini, akiwemo afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo Bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji. Lakini pia mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba anatajwa pia kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanahusudu uwezo na ubora wa Joash Onyango kiwanjani. Ndio maana kwao inaonekana kuwa ni ngumu zaidi kuweza kumwachia na kumpatia barua kama ambavyo yeye alikuwa amependekeza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hoja zimekuwa tofauti tofauti sana kiwanjani. Wengi wanasema Onyango ni mwepesi tofauti na Ouattara ambaye anatajwa kuwa ni mzito, na natamani kusikia maoni yako. Je, wewe kama shabiki na mdau wa soka, nani unampa nafasi kati ya wawili hawa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Lunyasi mnyama wa mwituni Simba Sports Club? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoninga.